Lakini kwa masuala ya taifa la Kenya sisi hatuhesabiwi kwa sababu tumegawanyika. Na ndiposa mimi nimesema hata nikikuwa gavana ambaye niko na nafasi ya kukaa maisha mazuri, mimi nakumbuka vile watu wangu wanakaa. Watu wetu wakae maisha mazuri. Wala ambao wamejipanga saa hizi wao kwa meza kule tayari wanataka kujipanga kule, wakisema kwamba kila jamii kuwa united, alafu kila mmoja kuja tafute kura kwa Waluhya. Mimi nimesema wakati huu wakikuja kwa Waluhya watapata Waluhya wako tayari, ama namna gani? Na safari ya Mluhya kujipanga inaanzia Luanda, iko sababu tumeanzia hapa. Watu wetu let down. Tumeelewana? Tumeelewana? Harambee! Harambee!
Urais inasaidia, lakini sisi watu ambao ni jamii kubwa katika taifa la Kenya, wakati masuala muhimu ya siasa inapangwa, sisi tunawekwa among the others. Jamii kubwa kama Wakikuyu, Wakalenjin, Wajaluo, Wakamba wanakaa, alafu wanasema kila mtu aenda ajitafutie kura kule kwa Waluhya. Waikuja hapa, Wamaragoli wameenda pande hii, Wanyore wameenda pande hii, Watiriki wameenda pande hii, Wabukusu wameenda huko, Wasamia wameenda pande hii, Wanyala, Wakabrashi wameenda huku, Watachoni sio wameenda wapi? Tunagawanya gawanya namna hiyo, na sisi ni watu wa jamii moja, watu wa baba moja, baba ndio kuluya lulala. Tusikubali tena watu wetu tugawanywe kwa misingi ya kikabila, ili wakati masuala ya jamii, masuala ya taifa la Kenya yanajadiliwa, lazima watu waseme kwamba kuna kule magharibi watu wako united, wako very powerful, wako very strong, kwamba masuala haiwezi kuwa complete kabla jamii ya magharibi imeulizwa. Sisi kama jamii namba mbili tuko tena na jukumu kubwa sana katika taifa hili la Kenya. Watu wanasema labda tunaongea ukabila. Hatuongei ukabila, tunaongea ukweli. Haiwezi kuwa kwamba kiti kikubwa ya taifa la Kenya ambayo ni urais inatoka kwa jamii ya Mkikuyu inaenda ya Mkalenjin, kutoka Mkalenjin inaenda kwa Mkikuyu inarudi kwa Mkalenjin. Hiyo mambo sisi tumesema kama Waluhya, Mwenyezi Mungu ametupatia fursa kubwa kuvunja hiyo laana. Tuchukue nafasi hii, tufunge, tupate nafasi hiyo, tupate hiyo fursa, tuondoe hiyo laana, ili Mkenya yoyote, mtoto Mkenya akizaliwa ajue kwamba katika taifa la Kenya kuna nafasi ya kuwa rais wa Kenya. Sio lazima kuwe Mkalenjin ama kuwe wa Kikuyu. Saa hizi watu wetu wanaamini kuwa rais, first qualification lazima kuwe Mkikuyu ama kuwe Mkalenjin. Tunataka kuvunja hiyo ili hata mtoto Msomali, hata Mpokot, hata Mbajuni, hata Munani, hata Mturukana akizaliwa ajue kwamba ako nafasi ya kusimama apigiwe kura na aongoze taifa la Kenya. Na mimi najua tukipewa nafasi hii, mambo ambayo Wakenya wanalia kwamba development haiko balanced. Saa hizi ukienda mahali kuna barabara mzuri, ukichunguza vizuri washawahi kuwa na president. Ukienda mahali wako na maji, ukiangalia walikuwa na president. Ukienda kwenye vikosi vya polisi, ukiangalia jamii gani ambayo iko na watu wengi, unaona walikuwa na rais. Sisi hatutaki urais ili tunyanyase watu wengine. Tunataka urais ili tu balance kazi ya taifa la Kenya. Ya ukombozi wa Mluhya imeanzia Mudete. Tumeelewana watu yangu? Watu wa Vihiga mkituleti down, muanze kuyumba yumba, hii safari haitafika mahali natakana kufika. Mimi nikitoka hapa leo naenda nikijua kwamba watu wa Vihiga wako chonjo, wako ngangari, wako tayari kuungana na Waluhya wengine tubadilishe taifa la Kenya. Muko tayari? Vihiga, muko tayari? Wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga, wacha nione Vihiga. Sisi hatutapoteza wakati kwa siasa ambayo ina maana, because the challenges facing our people are too extreme, are so serious to be sacrificed at the altar of political pettiness. Hii siasa ya chini chini yote hii hatutakani, maana sitojua mahali tunaenda. We know the objective, we know the way to that objective. Mimi ningependa nimalizia hapo. Nilikuwa nimesema kwamba sitakuja kutembea huku Vihiga wala Kakamega wala Bungoma wala Busia kwa mikutano ya mazishi bila watu wengine hufanya, kabla sijafanya mkutano wa aina hii. Kwanza tukuje tuongee na watu wetu, Alafu yale mambo mengine tutayafungua. Viongozi wetu wengi hawana nafasi ya kuita mkutano wa wakazi wetu na tuongee. Wana time wakati wa matanga, wakati wa harusi ndio wanaenda. Sisi tumesema lazima tuanze kubadilika. Tuanze kubadilika. Jamii ambayo inakutana tena kuongea masuala ya jamii ni jamii ambayo inaweza kuendelea. Sisi tunataka tubadilishe kabisa mtindo wa kisiasa, tupunguze mambo ya siasa kwa matanga, tufanye siasa kwa mikutano kama hii. Maana wakati watu wanaomboleza na wewe unaenda kule kwenda kuuza sera, unaonekana kama mtu ambaye you have got no feelings whatsoever. Kwa hivyo wale wazee ambao mlikuwa na hili wazo, mimi nawashukuru kwa sababu sasa nyinyi mmenifungua, mtakuwa mnaniona huku kwa makanisa tunafanya fanya kazi kidogo, kama kuna mazishi tunakuja tunaomboleza pamoja kwa sababu ya huu mkutano. Na pia niwashukuru sana kwa dhati kwa kunituza leo, kunipatia hii kazi, kunipatia hii fimbo na kunipatia hii mkia hii ya ng'ombe. Na hii fimbo hii sio ya kupiga mtu, hii fimbo ni kuongoza watu kwa amani, si ndio? Sisi hatutaki mambo ya vita. Nawashukuru maana mimi tangu nikuwe mtu mzima sijaona kiongozi yote ambaye amekuja sehemu hii akafanyiwa heshima kama hii. Mimi nawashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Wakati nimekuwa natembea nikija, na wakati mimi naongea na wazee na vijana na wamama kutoka sehemu hizi, mimi nakuwa mtu wa furaha sana, kwa sababu haya maneno ambayo nimekuwa naongea kuhusu hatima ya Mluhya katika siasa ya Kenya na nafasi ya Mluhya katika siasa ya Kenya, kwa sasa mimi hayo mambo sio mambo ya kuyarudia, maana watu hapa wenyewe wanaelewa, wanaelewa vizuri. Na safari ambayo tunaanza, kama sisi wote tunaelewana tunaenda wapi, hiyo safari inakuwa rahisi. Watu wetu wale ambao mko hapa, ni jukumu letu sisi wote kupeana hiyo ujumbe kwa watu wetu ya kwamba siasa sio mbaya, siasa ni maisha. Watu wetu wasichukie siasa, ama msipige kura kwa roho ile ambayo imedhoofika tu kwa sababu nasema kwamba mmepigia viongozi kura na kwamba hakuna maneno ambayo yamefanyika. Siasa ni kila kitu. Hiki tuko na cost mingi sana. Haya. Tusichukie siasa, maana siasa ni maisha. Vile Mzee Moi alikuwa anasema, watu walikuwa nafikiri kwamba ni mzaha. Alikuwa anasema kwamba siasa mbaya, maisha mbaya. Na kama sisi tunakataa ku play our role in politics, tutaendelea kupangwa na watu wengine. Hii masungura imekuwa mingi. Iweke. Piga funga hapo nyuma, funga, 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 funga. Haya, haya, umaskini, umaskini, mambo ya njaa, ukosefu wa kazi, uongozi mbaya, ukabila, mapendeleo, siasa mbovu. Muko chonjo. Asante, asante sana.